Haya, tuanze pamoja.
Asubuhi hiyo, lango la shirika la vijana wetu wapate ajira lilianza kufunguliwa mapema. Mgeni wa kwanza alikuwa Dina. Alifika hapo alfajiri na mapema. Amemleta mvulana mmoja kwa mahojiano. Huyo alikuwa asafirishwe Yemen ambako ajira ilikuwa imepatikana. Mwenye shirika hili alimshukuru Dina kwa msaada wake wa mara kwa mara. Alimlipa ujira wake na kuagana naye akitarajia kumwona baada ya muda mfupi akimleta msichana kutoka kijijini. Dina mwenyewe alikuwa amemwambia mwenye shirika kwamba msichana huyo alikuwa wa aina yake. Alikuwa mtoto wa ndugu yake wa toka nitoke. Mwenye shirika alikuwa amesema kwamba mtoto huyo angefaa zaidi kwa mteja wake mmoja aliyekuwa na mtoto aliyehitaji utunzaji wa makini zaidi.
Kama walivyokuwa wameahidiana, Dina na Herina walifika kwenye shirika hilo saa 5 kamili. Ulikuwa mwendo wa takriban dakika 15, lakini Herina aliona safari hiyo kuwa ndefu kuliko ile ya kutoka Tungamo hadi mji wa matarajio kwa gari moshi. Urefu wenyewe au kutokana tu na taharuki kuhusu yale ambayo yalikuwa yanamgojea Herina, bali pia lugha ya mafumbo ambayo shangazi na yule bwana aliyekuwa akiendesha gari walikuwa wakitumia. Herina alihisi kwamba watu hawa walikuwa wanamsema yeye. Hakuelewa mengi kati ya yale waliyosema. Hata hivyo, kuna wakati alimsikia shangazi yake akisema, hatuwezi kugawana nusu bin nusu. Kumbuka hata rubuni ulipata wewe. Mimi sijapokea chochote cha maana kutoka kwa huyu. Yule wa asubuhi nakubaliana na wewe.
Angekuwa mtu mwenye mazoea ya kuapa, Herina angeapa ya kwamba huyu aliyekuwa akizungumziwa alikuwa yeye. Sasa shaka yake kumhusu shangaziye ilizidi kuongezeka. Hakuwa na hakika kama ni kazi aliyoitiwa au alikuwa anaenda kuuzwa. Alijituliza tu kwa kujiambia kwamba hakuna msiba mwingine ambao ungekuwa mkubwa zaidi ya msiba wa kuondoka kwao. Alishusha pumzi ndefu akiwa huko nyuma alikoketi na kupiga kidoko hafifu ambacho kiliwashughulisha kiasi waliokuwa wameketi mbele.
Herina na shangazie waliingia afisini mwa mwenye shirika hili. Dina alimsabahi mama mmoja ambaye alikuwa ameketi kwenye dawati kubwa. Dina hakumjua mama huyo, lakini alishuku kwamba ndiye ambaye alihitaji mfanyikazi wa nyumbani. Dina na Herina walikaribishwa na kujulishwa kwa mama huyo ambaye aliitwa Jemima. Herina aliambiwa kwamba mama huyo alikuwa na duka la kuuzia bidhaa anuwai hapo hapo mji wa matarajio. Aliambiwa kwamba atakuwa akimsaidia mama huyo. Jemima alimtazama Herina kwa macho yenye huruma. Macho ya mama huyo yalilenga kipaji cha Herina na kupenya hadi rohoni mwake. Alisafisha koo na kusema, "Hujambo?"
Herina, mimi naitwa Herina. Shikamoo, mama, Herina alisema.
Marahaba mwanangu, habari za utokako? Jemima aliuliza.
Njema, mama, alisema Herina.
Dina,
Dina alianza kuingiwa na wasiwasi kuhusu uhusiano mwema uliokuwa unaanza kujengeka kati ya mama huyu na Herina. Alihofia kwamba huenda mama huyu akavuma na mshale wa huruma na kumwachia Herina arudi nyumbani.
najua umeambiwa jina langu. Niruhusu nikufahamishe tena. Mimi ninaitwa Jemima. Huenda shangazi yako hapa tayari ameshakwambia ni mimi ninayehitaji msaidizi, Jemima alisema.
Herina alinyamaza huku akimwangalia shangazi yake. Basi bi mdogo, ni Nitakwambia mengi zaidi baadaye, pengine tukifika nyumbani. Awali nilikuwa ninahitaji msaidizi kwenye duka hilo, ila naona kwamba msaada ambao ninahitaji zaidi ni juu ya mwanangu Jeff. Ana umri wa miaka 3 sasa, ila ana changamoto mbalimbali ambazo zinamhitaji mtu kumsaidia. Wamekuwa wakija wasichana, wengine waliokomaa na wengine wabichi. Hata hivyo, hawakai. Kuna wale ambao wanajaribu siku moja na kushindwa, wanajiendea bila hata kunipa notisi. Jemima alimwambia Elina kwa masikitiko makuu.
Herina alimtazama mama huyo kwa huruma. Alishangaa kwamba hata hao wenye pesa huwa na matatizo. Alitikisa kichwa tu bila kusema lolote.
Jemima aliona unyonge kwenye macho ya Elina. Alishusha pumzi na kuendelea kuzungumza huku akimtazama Elina. Amesahau kwamba Elina alikuwa ameandamana na shangazi yake.
Una umri wa miaka mingapi? Umekamilisha masomo yako? Je, una kitambulisho? Jemima aliuliza maswali haya huku akishuku kuwa msichana huyu hakuwa na kitambulisho.
Ingawa Elina alionekana kama aliyekomaa kimawazo, mtu aliyemchungua kwa makini angeweza kung'amua kwamba alikuwa mchanga sana.
Herina hakusema lolote. Alilofanya ni kupitisha macho yake kutoka kwa Jemima hadi kwa shangazi yake. Yalipofika kwa shangazi yake, yalitua hapo. Ni kana kwamba macho yake yalimtaka shangazi ajibu maswali hayo. Ni kama kwamba yalikuwa yanamhukumu. Moyo wa shangazi ulimwenda mbio. Alihisi kwamba mama huyu alikuwa ameanza kumtia kwenye mtihani mgumu. Kabla ya Dina kutoa kauli ya kujitetea, Jemima alizungumza tena.
Hey, bi mdogo, unasemaje? Mama, alisema Elina, mimi ninaweza kuifanya kazi ambayo utanipa. Nadhani hata huyo mtoto wasemaye, ukinifundisha namna ya kumtunza, nitaweza tu. Unaweza kuniamini, mama. Elina alikamilisha kauli yake na kumtazama Jemima kana kwamba anangojea hukumu kutoka kwake.
Jemima aliyasikiliza kwa makini maneno ya Herina. Alimtazama tena. Nusura amwambie kwamba alikuwa amewaamini wengi kama yeye. Akawaachia nyumba yake waisimamie na kuiendesha. Hata hivyo, aliyoyapata ni fadhila za punda. Alipomtazama Herina tena na kuwaza kwa kina, aliona kwamba lazima kulikuwa na sababu kubwa ya mtoto huyu kuchukuliwa kutoka kwao kijijini na kuja kutumikishwa mjini.
Kwa kweli shangazi yako hapa alikuwa amesema umefikisha umri wa miaka 18. Alikuwa pia ametuarifu kwamba ulikuwa umekamilisha masomo yako ya shule ya upili. Sikuona kizuizi chochote cha kukuajiri. Itokeapo kwamba hujafikisha umri unaohitajika, sijui nitafanya nini. Sijui kama ni macho yangu yanayonipiga chenga, lakini kidogo naona. Je, kauli yako shangazi ni ipi? Jemima alimuuliza Dina bila hata kumtazama.
Mimi sina kauli. Aliyetaka kazi ni huyu. Aliwatuma wazee wake kwangu nimtafutie kazi. Hii ndiyo iliyopatikana. Huyu ndiye mfanyakazi. Stakabadhi zake nimempa mwenye shirika hili. Hata hicho kitambulisho anacho mwenye shirika. Sasa nyinyi wawili amueni. Dina alisema haya haraka haraka na kwa sauti ya chini kana kwamba anachelea kusikika.
Elina alimkazia macho shangazi yake kwa mshangao uliojiandika usoni mwake. Jemima aliuona mtazamo wa Elina na kuingiwa na wasiwasi zaidi.
Mama, mimi nimeshakwambia kwamba nitajaribu kadiri ya uwezo wangu kuifanya kazi ambayo utaniagiza kufanya. Kama utaridhia hili, Unaweza kuniajiri. Kama haitawezekana, nitarudi nyumbani kwa mama yangu, Herina alisema.
Maneno ya Herina yalimshtua Dina zaidi. Aliona mipango yake ikitumbukia hapo hapo mbele ya uso wake.
Bi mdogo, nimekusikiliza kwa makini. Ikiwa kweli ni wewe uliyeamua kuitafuta kazi hii, sharti una sababu ya kutosha. Mimi nitakuajiri. Ila kumbuka kwamba si ile kazi ya hapo dukani ambayo ulikuwa umeahidiwa. Hiyo itabidi niitafutie mtu mwingine. Ni kazi ya nyumbani. Si kazi rahisi na si kazi ngumu vile. Unachohitaji kuwa nacho ni mtazamo chanya, Jemima alimwambia Herina.
Asante sana, ma'am. Nitakuahidi kwamba nitajitahidi kulingana na uwezo wangu. Kuhusu kitambulisho, hilo lisikushughulishe mno. Yote yatategemea, Herina alisema.
Jemima alitikisa kichwa, ishara ya kukubaliana maneno ya Herina. Shangazi naye alishusha pumzi ndefu. Alimwambia bibi huyu kwamba yeye alikuwa amekamilisha kazi yake. Alikuwa amemtafutia binti kazi. Mradi binti mwenyewe alikuwa mikononi mwa Jemima. Yeye alikuwa radhi kuondoka baada ya kupokea ujira wake wa mwisho. Aliwakumbusha Jemima na Herina kwamba iwapo ingetokea mkono wa sheria umtafute Herina na kumpata kwa Jemima, asitokee yoyote wa kumnyoshea kidole cha lawama.
Jemima alishangazwa na onyo hilo. Serikali ingemtafutia nini ilhali mtoto alikuwa amefikisha umri unaohitajika? Hata hivyo, hakujibu lolote. Alikuwa amezoea vitisho vya matapeli kama huyu. Baada ya kumhoji Herina, Jemima alikuwa amefanya uamuzi kuhusu hatima ya mtoto huyu. Hakuhitaji kumwambia yeyote kuhusu uamuzi huo. Ilikuwa siri yake na Maulana.
Baada ya Jemima kujaza stakabadhi hii na ile katika shirika hilo, aliandamana Herina hadi nyumbani kwake. Bawabu aliyevalia mavazi yaliyoandikwa Ultimate Security aliwafungulia lango na kuwapungia mkono. Jemima alimwashiria Herina waingie ndani. Nyumba yenyewe ilikuwa jumba hasa, lilipatikana katika mtaa wa kifahari wa Nyati. Mtaa huu ulipatikana na kitongoji duni cha Zungumia. Huku ndiko wakazi wa Nyati walikopata kazi. Huku ndiko wakazi wa Nyati walikopata wafanyikazi wa nyumbani. Ni jumba ambalo lilisimama kwa mbwembwe kwenye kiwanja cha ekari moja ukilinganisha na mengine katika mtaa huu. Hayo mengine yalionekana kama vijumba. Tufike pale.